Wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita na wazazi wao wametakiwa kutokata tamaa baada ya kukosa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini. Badala yake wachangamkie fursa za kujiunga na vyuo vikuu vya nje ambavyo pia hutoza kiasi kidogo cha ada na ufadhili kwa kipindi chote cha masomo. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mwakilishi wa University Abroad UAR Tony Kabeta alipokuwa akizungumzia fursa ya masomo ambazo zinapatikana katika vyuo vya nje ya nchi, ambapo amesema taasisi hiyo inajishughulisha na kushauri wanafunzi na ina uwezo wa kuwatafutia vyuo ambavyo baadhi yake vinatoza ada kidogo. Ameshukuru serikali kwa kutoa elimu bila malipo, lakini amesisitiza kwamba wakati mwingine sio wanafunzi wote wanafanikiwa kupata mkopo wa masomo ya elimu ya juu, hivyo ni wakati mwafaka kwao kutumia fursa hiyo.
Kwa hiyo nitoe wito kwamba si wakati wa vijana na wazazi kukata tamaa. Waje Universities Tanzania, Universities Abroad, kwenye ofisi zetu za kanda ambao ni Mwanza pale Kenyatta Road, Exim Bank. Watapata nafasi za kuwasomesha Watanzania kwa njia ya scholarship. Tena zingine utalipa polepole zile viwango ambavyo utatakiwa kulipa. Waje watu ofisi zetu za Arusha pale Njiro Complex kwa ajili ya zoni ya kaskazini. Njiro Complex utapata Universities Abroad ambao watakuwezesha kusoma na kukuambia taaluma gani unaweza kupata nje. Nchi zipo za Marekani, zipo za Canada, ziko za China, tunao India, tunao wenzetu South Africa, vyuo vizuri kabisa ambao tumeongea nao na wamekubali kufanya hilo. Tuna vyuo mbalimbali nchi za Australia, Malaysia, London.
Kufuatia.